Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hii ni majlisi ya tano kwa ya sita, lakini ni majlisi ya kwanza ya juzuu ya tatu ya Al-Mabadi Al-Fiqhiyya. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri kila ambao wamefanya musahama na kujitolea katika semina yetu kwa breakfast, maji na kutulisha lunch kabisa hapa hapa. Allah na upcoming lunch. Allah awalipe kila la kheri, awazidishie pale ambapo ametoa Sheikh. Allah kubariki sana. Amin. Na vitu vinginevyo kila ambacho kimehusika aongezee ziada. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Usulul Islam. Misingi ya Uislamu ni ipi? Usul. Sasa masala ya usul. Usul ni nini? Al-Islam huwa linqiyad, ni kunyenyekea na kutii. Lima jaa bihi, kwa yale ambayo amekuja nayo an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam, bittiba'i awamiri, kwa kufuata maamrisho, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Uislamu ni kunyenyekea na kutii maamrisho yote alokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni kufuata alokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kutii kwa yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Ndugu zangu katika imani, juzu ya tatu inanitisha sana. Mimi mwenyewe nimeanza kuogopa. Hii juzu ya tatu. Yaani juzu ya tatu ni kama juzu ya kwanza na ya pili zote ndio juzu moja. Kwa hiyo naombeni usikivu na utulivu. Usulul Islam arba'atun. Usulul Islam, misingi ya Uislamu, ambapo hii katika lugha nyingine inaitwa masadiru sharia. Nilivitaja kwenye darsa, kwenye daura ya jana. Masadiru sharia au usulul Islam, machimbuko. Uislamu tunautoa wapi? Tunautoa kwenye sehemu hizi nne. Usulul Islam. Anasema al-Quran, Qur'ani, wal hadithu, na hadithi, wal ijma' na ijma' ya wanachuoni, wal qiyas, na qiyas. Wewe elezea qiyas kidogo nyingine. Qiyas ni ilhaq al-hukm, ni kupeleka hukumu au kuhusisha hukumu katika kadhia mbili ambazo moja ni kadhia ya kimsingi na nyingine ni kadhia ambayo imezuka, imetokea. Hivi vinashirikiana katika sababu, katika illa. Kwa mfano wa haraka haraka tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mazao ya zaka alitaja alhubub au az-zuru' katika zara, akisema alhubub. Kwenye hubub yeye alitaja ngano kwa aina zake. Kwa nini ngano inatolewa zaka? Kwa sababu ni nafaka na inapimwa kwa madebe au kwa mzani. Tutafanya qiyas ya kingine kisichokuwa ngano ambacho kuja katika hadithi, kwa sababu nacho ni nafaka na kinapimwa kwa madebe na kinapimwa kwenye mzani. Kwa mfano mpunga, mpunga ni nafaka, mahindi ni nafaka. Kwa hiyo yataingia katika hukumu hii ya kutolewa zaka nayo kama inavyotolewa ngano na mchele ukaingia hapo na mahindi, kwa sababu vinashirikiana kwenye illa ya uwepo wa hukumu. Ile ni nafaka na hii ni nafaka. Mfano mwingine kwa uwazi zaidi, leo tuna Red Bull. Qur'ani imeharamisha kunywa pombe, innama al-khamru wal maisir, mpaka mwisho mwake. Leo tuna Red Bull. Anakuja mtu shekhe, nini hukumu ya kunywa Red Bull? Nini hukumu ya kunywa Batika? Nini hukumu ya kunywa Grand Malt? Hukumu yake ni nini? Lakini nini hukumu ya kunywa banana? Kunywa komoni? Ah, hizi ni pombe. Khalas, banana hivi ni pombe.
Lakini Batika, Red Bull, Grand Malt, hivi nini hukumu yake kunywa? Hivi Qur'ani haikuja kuzungumzia Red Bull, haikuja kuzungumzia Batika wala Grand Malt, lakini imetuambia kuhusu pombe. Pombe sababu ya kuharamishwa kwake inalewesha, inafinika akili na mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo sababu, angalia sababu iliyoharamishwa pombe ni nini? Ulevi. Kule kulewesha ndio kumepelekea pombe kuharamishwa. Lakini pombe ni kimiminika, si ndio? Ndio. Malti kimiminika, ndio kimiminika. Pombe na malti vinashirikiana kwenye kuwa kwake umiminika, liquid. Pombe ina harufu, ndio. Malti ina harufu, ndio ina harufu, imeshirikiana. Ina rangi, ina rangi. Hivi vyote vinavyoshirikiana navyo havipelekei kuharamisha, kwa sababu hata chai ina rangi na harufu na ni kimiminika pia. Illa kubwa ya ulevi, tutaangalia, je, Malta inalewesha? Inalewesha? Kama inalewesha, sababu iliyopelekea kuharamishwa pombe ndio ile ile ipo kwenye Malta. Tasema Malta ni haramu. Qur'ani imeharamisha Malta? La, imeharamisha nini? Kilevi. Kwa utasema Malta ni haramu kwa sababu Qur'ani imeharamisha kilevi. Dalili yetu ni nini? Qiyas. Tumepimia qiyas, tumepima. Umeeleka qiyas. Red Bull haramu. Red Bull inalewesha? Inalewesha ndio, haramu. Haileweshi, sio haramu. Ho, sijui ina nisba ya alkoholi, inalewesha? Haileweshi, haramu. Sio haramu. Sijai kunywa Red Bull. Inalewesha, eleweshi? Haileweshi. Red Bull kama mo energy tu, si ndio? Yaani inaamsha amsha. Kwa Red Bull sio haramu. Oh, ukinywa nyingi unalewa. Ugali pia ukivimbirwa unalewa. Je, ugali ni haramu hapo? La. Nakunywa moja mimi, sinywi nyingi ya kulewesha, nakunywa moja. Kwa hiyo illa hii ya ulevi, chochote cha kulewesha inakuwa ni haramu. Drugs haram, cocaine, heroin haram, bangi haram, kwa illa ya uwepo kule kudatisha. Lakini pia kina madhara kama madawa ya kulevya, madhara yake ni makubwa. Bangi madhara yake hata kiafya, watoto wadogo wamekomaa sura. Mtoto mdogo ukimwona pua pia haina hata uroto uroto, yani pua kavu, haina chochote, amejidhuru nafsi yake. Bangi ni haramu. Alqat, qat, mirungi haramu, kwa sababu inaua nguvu za kiume.
Kule Dodoma anavuta gundi.
Gundi.
Gundi unajua ile la viatu, la viatu.
Gundi la viatu wanavuta
Utakuta mtu ana chupa kama hii, usifikiri chupa ya maji imetiwa gundi hapa na nini tena bwana, awanda kwenye pua hiyo tena bwana, hao ni watu hatari kweli hao.
ile harufu harufu ile anavuta gundi ya viatu. Na wengine petroli na hadi spirit wengine na
Kuna jamaa wangu alikuwa Safari alikuwa akiingia maabara hivi, alitoka kalewa.
Kutoka kalewa.
Yaani mkiingia tu maabara, ukitoka tu yeye hajiwezi, kishalewa.
Kalewa.
Hilo jeshi baya sana la gundi na wale machokora wale wabaya sana.
Wale okay. Petroli hata mimi napenda harufu yake. Ila sina arosto. Sina arosto. Sifanyi kama kile. Yaani nikisikia petroli hata ikiniangukia hapa sioshi mkono.
Unajua nahisi kuna haja ya kupewa tofauti, kuna namna inavyofanya akili.
Oh, kweli.
Ndio maana madereva wengi yaani ile harufu akisikia tu, yaani zile mbio mbio zile.
Atakayeuliza swali mtie konzi. Jamani, safari ndefu kumbe.
Twende mwalimu, twende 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 twende. Jamani, paseni
Pia jamani, hii semina pia mvumilie, mvumilie spidi. Nikienda spidi mvumilie. Hii ni semina. Hii inaitwa semina. Mzee vumilia spidi, hii ni semina. Ujue ni masomo ya taratibu taratibu sana. Alafu mchana usitomekee sana unaambiwa. Hebu niacheni nipige kama karatasi 20 hivi kwanza kwa spidi iliyoshiba. Focus kwenye kitabu, chukua kalamu ufanye kazi, sikiliza.
leo yeye ni mchomekeaji huyo.
Alquranul Karim huwa kitabu Allah, ni kitabu cha Allah almunazzalu, kilichoteremshwa ala sayyidina Muhammad, kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liislahi nnas, kwa ajili ya kuwarekebisha watu na kuwatengeneza watu, fi dinihim, katika dunia yao, wa dunyahum, na dunia yao, wa akhiratihim, katika dini yao na dunia yao na akhira yao. Alhadithu wa aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Unaona alhadith ni kauli za mtume, wa a'malu, na matendo yake, allati ambazo bayanat ahkam alquran, zimebainisha hukumu za Qur'ani, wa arshadat an-nas ilaiha, na zikaongoza watu katika hizo ahkam, ilaiha yani ila alahkam, katika hizo hukumu. Nini maana ijma? Ijma huwa ittifaqu ulama al-umma, kuwafikiana wanachuoni wa umma, ala amrin shar'iyyin, juu ya jambo la kisheria, tabaahum alayhi an-nas, watu wakawafuata kwa jambo hilo baada ya wanachuoni kukubaliana. Na wao wanakaa kwa kuzingatia kwenye Qur'an hakuna dalili, hadithi hamna, kauli ya sahaba hakuna, wanakaa wao wanaangalia wakakubaliana wao kwa walivyofahamu masala, inakuwa ni ijmaa ya umma, makubaliano ya umma. Alqiyas, qiyas ni huwa tatbiqu amrin, ni kutekeleza, kulifuatisha jambo, kutekeleza jambo, lam yujad lahu dalilun, halikupatikana dalili yake, ni kutekeleza jambo ambalo dalili yake hakuna, ala nadhirihi, unatekeleza kwa yule mfano wake. Yani batika Red Bull hakuna dalili yake, tunatekeleza hukumu yake kwa yule mfanano wake mwingine, lishtirakihima, kwa kushirikiana kwao, fi illati alhukm, sababu ya hukumu. Hukumu ya pombe ni haramu, sababu yake ni nini ya kutoa hukumu ya haramu? Kulewesha. Je, batika Double Kick inashirikiana na pombe katika hukumu ya kuharamisha pombe? Sababu ya kuharamisha pombe, sababu ya uharamu wa pombe ni nini? Kulewesha. Je, Double Kick inalewesha? Ndiyo, Double Kick ni haramu kwa sababu inashirikiana na pombe ambaye ndo nadhiri wake, inashirikiana nao katika ile hukumu iliyoharamishwa pombe, ule uharamu basi pia utaingia kwenye Double Kick, kwenye hicho kinywaji kingine, Keivanti na viroba vingine. Kuna maswali mal Islam, peji ya kwanza ishakufa hiyo karatasi ya kwanza. Ahkamul Islam. Ahkamul Islam khamsatun: alfardhu was-sunnatu wal-haram wal-makruh wal-mubah. Alfardhu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu wa huwa alwajibu bima'nan wahidin illa fi bab alhajj. Marra ma'ana. Tumesoma hii jamani? Tumesoma hii. Kwa hiyo ili mtu afaidike na hapa arejee juzu ya kwanza au na ya pili, ile juzu ya pili tuliyosoma. Kwa hapa mimi nisiambiwe naenda speed, nisiulizwe. Funga mkanda wako vizuri. As-sunnatu hiya ma yuthabu fa'iluha wa la yu'aqabu tarikuha wa hiya wal mandubu wal mustahabbu bi ma'na wahid. Sunna na mandub na mustahab maana moja. Wal haramu huwa ma yuthabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu wal makruhu huwa ma yuthabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu wal mubahu huwa ma la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Aqsamu al-fard. Al-fard qisman: fard 'ayn wa fard kifaya. فالفرض عين هو الواجب على كل مكلف فعله، وإذا فعله البعض لا يسقط عن الباقين. Baadhi ya watu wakifanya madhambi haya. Jamani, narudia tena, kama masala ni mageni, mimi najua haya mageni, lakini haya tushayasoma. Mimi sina lazima kuyasoma haya, mmeyasoma jana tu, labda kama hampitii haya jana mmeyasoma, ndio maana naenda spidi, kwa mniache. Fardhu aini amna mgeni inshallah, audio zipo atasikiliza. Fardhu aini huwa alwajib ala kulli mukallafin fi'luhu, wa idha fa'alahu alba'd, baadhi ya watu wakifanya fardhu aini la yasqut 'ala albaqin, wajibu hauanguki kwa wengine, dhambi wanapata. Kama kuswali, baba yako akiswali useme kalasi inatosha kaniswalia. Hiyo ni fardhi ya kila mmoja aifanye. Fardhu al-kifaya huwa alwajib fi'luhu ala jami' al-mukallafin, walakin idha fa'alahu al-ba'd saqata 'ala al-baqina ka salati al-janaza, saqata 'ala al-baqina ka salati al-janaza. Al-mukallaf huwa al-baligh al-aqil, imepita nyuma. At-tahara hiya fi'lu ma la tasihu salatu illa bihi, wa hiya naw'ani: taharatu min al-hadath, taharatu min al-khabath. Hiki ndo kigeni. Definition hii ya tahara ipo katika juzu ya pili. Kwa mtulie. Taharatu min alhadath ziko mbili, kujitaharisha kutokana na hadath, aidha ndogo au kubwa. Ndogo kwa kutia udhu, kubwa kwa kukoga. Wa taharatu min alkhabath, tahara ya khabath, kuondoa uchafu. Una kinyesi, una mkojo, Kuondosha kile kinyesi kwenye nguo au kwenye mwili, ile pia inaitwa ni tahara. Unaondosha ile khabath, ule uchafu. At-taharatu min al-hadath hiya al-wudu wal-ghusl wat-tayammum badala minhuma, kuoga na udhu na kutayammamu badala ya maji na kukoga, badala ya udhu na kukoga. At-taharatu min al-khabath hiya al-istinja, khabath ni ule uchafu, haja kustanji. Wa izalatu an-najasati 'an al-badan, kuondosha uchafu katika mwili, kuondosha najis katika mwili. Wathaubi, na nguo, walmakani, na sehemu ya kuswalia. Anwa'u almutahhirat, aina ya vitaharishi tunavyotumia kutaharishia. Almau waturabu walhajar wadabghu, marra ma'ana hadha, tumesoma jana. Aqsamu almiyah thalatha, maji vigawanyo vyake ni vingapi? Vigawanyo vya asili ni hivi, vya asili ni viwili, lakini vinakuwa vitatu. Vya asili ni maji tahara na maji najis, basi. Vigawanyo vya asili maji tahara na maji najis, basi. Ila hiki cha tatu kimekuja ambayo ni maji mutahhirun, maji yenye kutaharisha kitu kingine. Tahirun, tahirun mutahhirun, yenyewe ni tahara, mutahhirun yanataharisha kingine. Kama haya ni tahara, yana uwezo wa kutaharisha kitu kingine, yanaitwa maun tahur. Qur'an inasema wa anzalna minas samai ma'an tahuran, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyokuwa tahara. Tahirun ghairu mutahirin, kuna maji yenyewe ni tahara lakini huwezi kutaharishia kitu kingine, ambapo kimsingi haya ni tahara, lakini kuna vitu vimetokea yakatoka kwenye utahara wake yakaenda kwenye sifa nyingine. Kwa haya ni branch ya yale mai tahur ya mwanzo. Alafu kuna maun mutanajisun, maji yaliyo najisi. Almau tahir mutahhir huwa kullu ma nazala min as-samaa, ni kila maji ambayo haya maji tahur sasa yaliyokuwa tahara yenye uwezo wa kutaharisha kitu kingine. Ni maji gani? Huwa kullu ma nazala min as-samaa, ni kila maji yaliyoteremka kutoka mbinguni, au nabaa min al-ardh, au yamechimbuka kutoka ardhini chemchem, walam yataghayyar walam tataghayyar ba'd awsafi, na wala hazikubadilika baadhi ya sifa zake, bima yughayyiru tuhuriyatahu, kwa kile ambacho kinabadilisha utahara wake, kama isama, kama maji ya mbinguni, wa ma'i al-bahri, na maji ya bahari, wa ma'i al-matari, na maji ya mvua, wa ma'i an-nahri, maji ya mto, wa ma'i thalj, maji ya theluji, na maji albarad, maji ya baridi. Theluji ni yale maji ambayo yametoka kimiminika juu kufika chini yakaganda, barafu. Na maji ya baridi ni yale ambayo yameteremka yakiwa ni barafu kutoka juu kufika chini yakamumunyika. Mfano maji ya mvua ya mawe yanadondoka mabarafu kutoka juu, yakifika chini yanayeyuka, hiyo inaitwa albarad. Athalj ni maji ambayo yanakuja yakimiminika miminika, yanakuwa ni mvua kutoka juu, yakifika chini yanaganda, hiyo ndio thalj, theluji. Almau almutaghayyir at-tahir, maji yaliyobadilika afu ni tahara. Huwa ma taghayyara ba'd awsafi, ni yale ambayo maji tahara yenyewe ni tahara, yana uwezo wa kutaharisha kitu kingine. Maji haya ni maji ambayo yamebaki katika asili yake ile ile ambayo Allah ameumbia. Maji ya mvua, maji ya bahari, maji ya mito, maji ya visima. Haya ni maji ambayo yenyewe ni tahara na yana uwezo wa kutaharisha kitu kingine. Hata kama yapo kisimani, rangi yake unaona ni ya kijani, yana ukungu, ni tahara kwa sababu yamebadilika na kitu ambacho kimezalika mle mle ndani. At-tuhlubu wat-turab, at-tuhlub ni ule ukoka wa kijani ule, ule haunajisi maji. Mchanga, maji ni meupe, lakini kwa sababu yamekaa katika mchanga yanaonekana kama mekundu, hayajanajisika. Maji yalikuwa ni matamu, yakakaa kwenye al-ardhu sabikh. Al-ardhu sabikh ni ardhi ya chumvi, yakawa yana uchumvi uchumvi kwa sababu yameabsorb sifa ya ile ardhi. Maji haya sio najis kwa sababu yamebadilika kutokana na sifa ya ardhi ambayo maji hayo yametuama hapo. Tunaelewana? Nimeona kuto ku understand, ndio maana nikarudia maneno tena.
Wale maji ya chumvi hapo sasa hivi kwetu kama kwetu kule visima vyetu sisi
Naam, ni tahara hayo, ni maji tahara, haina neno. Ama tahir, haya tahir almutaghayyir tahir, yani maji yaliyobadilika alafu yakawa ni tahara bado.
Yamebadilika moja ya sifa zake tatu, rangi, harufu, ladha, lakini bado ni tahara. Ma taghayyara ba'd awsafi, ni yale maji ambayo baadhi ya sifa zake zile tatu zimebadilika, au kulluha, au zote, bima la yughayyiru tahuriyatahu, kwa kitu ambacho la yughayyiru, hakibadilishi tahuriyatahu, tahara wake. Maji haya ni tahara asili yake, kikaja kitu kikatumbukia humu kikabadilisha moja ya usafi. Hamna kile kikombe cha maziwa, hamna kikombe chenye maziwa hapo. Viko wapi? Lete. Lete mabaki baki ya maziwa hapo. Nitie humu tufanye kwa majaribio, niwaingize maabara leo. Tubadilishe, ngoja nianywe kwanza. Maana nitajenga maziwa afu shida. Ha, ili tone la maziwa. Mmeona? Mnaona? Mmeona? Ha? Haya. Maji haya yalikuwa ni tahara mwanzo, ambao naweza hata nikatia udhu. Lakini nimetia maziwa yanabadilisha moja ya sifa wa maji. Rangi tunaona inabadilika. Rangi tunaona fanyaje? Inabadilika. Ladha mpaka tuonje ndio tutajua kwamba ladha imefanyaje? Asante. Ndio imebadilika. Umeona rangi ya maji imebadilika. Hii sio rangi ya maji. Lakini kile kilichoingia humu kilikuwa ni tahara, kilikuwa ni najis? Tahara. Idhan haya ni maji almutaghayyir bitahir, yamebadilika kwa kitu kingine ambacho ni tahara. Sasa haya maji hukumu yake inafaa kuyatumia, lakini sio kutaharishia, kwa sababu yenyewe ni tahara, lakini hayana uwezo wa kumtaharisha mtu kutaharisha kitu kingine. Tumeelewana? Kwa sababu kilichobadilisha haya maji si kitu najis, ni kitu tahara. Yaani kama nitakaza fuvu, naweza nikanywa haya maji kwa kujikirihisha hivyo hivyo, kwa sababu yana shombo ya maziwa, lakini nikijikaza naweza nikanywa na akakata kiu. Tumeelewana? Somo limeeleweka hapo? Bilmithali yattadhihu almaqali, sitaki kuulizwa maswali haya. Wa huwa khamsatu anwa', nayo ni ya aina tano. Almau almutaghayyiru bituli mukthihi, maji yaliyobadilika kwa kukaa kwake muda mrefu. Ya kwanza hayo, maji tahara yamebadilika ni yale ambayo yamebadilika kwa kukaa kwake muda mrefu, au bima tawallada fihi, au kwa kile ambacho kimezalikana ndani ya maji hayo, min samakin, katika samaki, au tuhlubin, au ukoka. Tuhlub ni ule ukijani ukijani unaokaa pale juu. Almutaghayyir, yamebadilika lakini ni tahir. Tuhlub ni ule ukoka au ule ukungukungu wa kijani ule, unaitwa mnaitwaje ule? Ah, tofa ukoka ni majani yani. Unaitwa ha? Kuna jina lake lingine cha ukungu. Ha? Ni ule wa kijani unaitwa zamani wakati tunafuga samaki tulikuwa tunachukua tunawekea ule unavunwa ule, unaenda unauchukua ule afu unawekea samaki. Umefuga vitu hivi? Ah, sawa, hali muhimu. Ule wa kijani kijani unakaa kwenye maji. Almau almutaghayyiru, maji yalobadilika, bimastaqarra fi mahalihi, kwa kile ambacho maji haya yametulizana kwenye sehemu hiyo, kwa kile ambacho kipo kwenye sehemu ya hayo maji. Bimastaqarra, kwa kile ambacho kimetulizana fi mahali, katika mahali yake. Maji yamebadilika kutokana na kile kitu ambacho kipo kwenye sehemu hiyo ambayo hayo maji yapo. Au mamarihi, au mapito ya maji. Maji yamebadilika kwa sababu panapopita maji kuna kitu ambacho kimebadilisha hayo maji. Katurabin, kama vile nini? Mchanga. Au nauratun, naura ni kama chokaa. Naura chokaa, au huwa anasema magadi. Naura kama chokaa fulani hivi. Au milhin, au chumvi. Naura jamii chokaa chokaa. Maji haya yakipita hapo yatabeba sifa ya hiyo sehemu. Au istakara fi makani, maji yameenda kutuama sehemu ya chumvi, maji haya yatachukua sifa ya uchumvi chumvi. Magadi yatachukua sifa ya umagadi. Ndio maana maji ya Arusha, Moshi, Kilimanjaro yote ile ni maji yana asili ya umagadi, na ndio maana yale meno yanakuwa yana kasham, Sawa, ni magadi. Na yale anaharibika mtu endapo atakunywa maji tangu mtoto. Yaani ukienda kuanzia leo ukae mpaka ukifa, meno yako hawezi kubadilika abadan. Ni mpaka yale magadi madini yaingie katika mwili wako yapate nafasi, ndio hata watoto wakizaliwa meno yao yanaota, kwa sababu yana hiyo calcium, yana au magadi magadi, ndio wanatoka hivyo. Lakini mtu ambaye ameenda tayari ana meno yake hawezi kubadilika. Kwa yale meno yao yanabadilika kulingana na tabia ya maji wanayokunywa. Almau almutaghayyir, maji yaliyobadilika, bima, kwa kile ambacho yaasuru, inakuwa ni vigumu, inashindikana, alihtirazu, kujikinga, minhu, kutokana na hicho kitu. Yani maji yanabadilika kutokana na kitu ambacho kujikinga nacho ni vigumu. Kawaraqi shajari, kama vile majani ya miti ni vigumu. Yani ufanyaje sasa? Uchukue funiko ufunike sasa, ufunike huo mto au ile bwawa ulifunike, maji miti majani yasiangukie humo ndani, ni vigumu kuzuia. Alladhi tulqihi riyahu, ambayo yanatupwa na upepo. Tulqihi, yanatupwa arriyah, na upepo. Almau almutaghayyir, maji yaliyobadilika, bima, kwa kile ambacho tuliya bihi inau, tuliya bihi, imepakwa, kimepakwa, tulia, kimepakwa, bihi, kwa kitu hicho, inauhu, chombo chake, kalqatarani, kama vile shaba. Chombo kimepakwa shaba, ukachukua maji ukamimina, maji yakafyonza ule ushaba ushaba, yakawa na rangi ya shaba. Tunaelewana? Kama ambavyo chombo kilikuwa kina mafuta, ukamimina maji yakawa na mafuta. Chombo kilikuwa na hina, ukamimina maji yakawa na rangi ya hina. Almau almutaghayyir bima yujawiruhu, maji yaliyobadilika kwa kile kitu cha pembezoni mwake. Bima yujawiruhu, kwa kile ambacho ni jirani yake, yamebadilika kwa sababu kuna kitu kipo jirani yake. Kajifatin, kama vile mzoga, bishati ilma, katika ukingo wa maji. Taghayyara almau birihiha, yamebadilika maji kwa harufu ya huo mzoga, harufu yake, alladhi, harufu ambayo hamalahu alhawau ilayhi, imebeba hewa kwenda kwenye maji. Au bima la yumkinu fasluhu, au kwa kile kitu ambacho haiwezekani kukitenganisha. Faslu ni kutenganisha, min almai, na maji, kitu ambacho haiwezekani kukitenganisha na maji. Kazaitin, kama vile mafuta, au shahmin, au mafuta, kama vile mafuta au mafuta. Mafuta haya ya kwanza, mafuta maarufu, mfano mafuta ya kula. Lakini haya mafuta ya pili, mafuta ya wanyama, yani mafuta ya ng'ombe yale inaitwa shahmi, yale pia ni mafuta. Lakini haya mafuta ya pili ni mafuta ambayo yanakuwa kwenye nyama, yametolewa kwenye nyama mafuta haya. Kwa jungu lina mafuta mafuta bwana, nyama ina mafuta hii, si kwamba ina mafuta ya kula. Nyama yenyewe ina mafuta yake. Kwa chungu ulioshea nyama ya ng'ombe, ulipotoa kuna mafuta mafuta yamebaki. Ukimimina maji, maji yatafyonza umafuta umafuta ule. Mafuta haya ni mafuta, lakini sio kama ya korie. Sasa maji haya huwezi kuyatenga na haya mafuta, haiwezekani. Maji ni tahara, lakini yana uhuu mafuta umafuta. Kwa hawa maji pia ni tahara, lakini yamefanyaje? Yamebadilika. Maji yaliyobadilika lakini ni tahara. Almau tahir ghairu almutahhir thalathat anwa. Maji tahara yasiyotaharisha yana aina tatu. Almau almutaghayyiru kathiran, kuna yale ambayo nilitoe maelezo, naona Sheikh hajanyoosha hapa. Haya maji yote yaliyotajwa inafaa kujitaharisha nayo ala sahih, kwa kauli sahihi inafaa kujitaharisha nayo yote haya ambayo yametajwa hapa. Mzoga, kuna Bi'r Mauna takriban, kisima kilikuwa Madina. Hiki ni kisima ambacho si mizoga tu kukaa pembeni, bali walikuwa wakitupa mataka humo. Mizoga ikifa yatupwa humo, na kilikuwa kinatumika kama maji tahara. Tumeelewana?
Kwa hiyo maji yakiwa pembezoni mwa kisima harufu ikachange kwa sababu ya ule upepo kuhamisha ile harufu, haya maji ni tahara. Tumeelewana jamani? Kwa sababu hakuna mekanizmu yote ambayo imefanyika na mtu labda akachukua akafanya imebadilika kulingana na kitu mujawir cha pembezoni mwake ambao ulikuwa ni huu mzoga. Sasa maji tahara yasiyotaharisha kitu kingine yanagawanyika sehemu kuu tatu. Almau almutaghayyiru kathiran, maji yaliyobadilika sana, bimukhalatati tahirin, kwa kuchanganyika na kitu tahara, yastaghni anhu alma, maji haikihitaji kitu hicho, walam yakun mujawiran lahu, na maji hayakuwa ni yenye kukaa karibu na hicho kitu, kasukarin, kama vile sukari, wa asalin, na asali. Ukiweka asali kwenye maji, maji hawezi, yani maji, yani mfano sema yastaghni anhu alma, maji inatoshelezeka. Nimesema ni kitu ambacho maji yalobadilika sana kwa kuchanganyika na kitu tahara, yastaghni anhu alma, kitu hicho maji inakuwa imetoshelezeka nacho. Yani kile kitu kiingia kwenye maji, maji yanakuwa yameenewa, yamegubikwa na hicho kitu, maji yanakuwa yamezidiwa, maji yanazidiwa na hicho kitu, na hicho kitu hakikuwa ni kimekaa karibu na maji, labda kikaingia kwenye maji. Kwa mfano kama ukitia sukari kwenye maji, maji yatazidiwa na sukari, labda kama maji ni mengi kuliko sukari, au asal au asali. Almau alqalil, maji machache, almustamalu, yenye kutumika, liraf'i hadathin, kuondosha hadath, au izalati najasin, au kuondosha najis. Haya maji ni tahara, lakini hayawezi kutaharishiwa kitu kingine. Na tumeona kauli rajih katika masala haya, mume akioga akibakisha maji, mke pia anaweza kaoga hayo hayo, na kinyume chake, mke akioga akibakisha, mume anaweza. Mtume alioga maji ambayo yamebakishwa na mkewe Maimuna. Maimuna akasema, Mtume, mimi nilikuwa na janaba. Akaambia, janaba lako sio kwenye maji, janaba lako haliko kwenye mwili wako, janaba haliko kwenye kiasi kama labda maji yaliyochuruzika yametoka na janaba lake yameingia humo. Si hivyo. Almau almustakhraj min nabati al-ard, maji yaliyotolewa katika mimea ya ardhi, biasrin, kwa kukamua ile mimea, au tabkhin, au kwa kupika yakatoka maji maji, au nahwihi, au mfano wake, kama ilward, kama maji ya uwaridi, maji ya waridi. Uwaridi likikamuliwa linatoa maji. Kuna yale maua fulani ilikuwa zamani tukitoa hivi tunafyonza, yana vijimaji maji fulani hivi. Watoto 2000 mpo, mnavijua vile vijiua, ukivitoa hivi unafyonza mekundu fulani hivi, sawa. Mimi nilikuwa nikifyonza ni kichwa sana ile maua yana sijui na sijui sukari ni nyingi, lakini lazima yanzidie kichwa kama kinakuwa. Hata mdizi pia. Mdizi, naam, ahsanta. Mdizi ukiwa mchanga, ukifyoa vile unafyonza maji. Wa ma'i narjil, na maji ya nazi. An-narjil ni nazi au dafu. An-narjil, dafu au nazi. Maji ya nazi ni tahara, lakini huwezi kutilia udhu. Naam. Almau almutanajjisu naw'ani, maji yaliyonajisika ni aina mbili. Ma waqa'at fihi najasatun, ma ni yale ambayo waqa'at fihi, imeangukia ndani yake, najasatun, najis, ghayarat ahad awsafi, imebadilisha moja ya sifa zake, qalilan kana au kathiran, yawe mengi au maji au yawe machache. Na hii ndio kauli sahihi. Maji hata yakiwa kullatani yakiangukiwa na najis ikabadilisha. Tumesema kullatani ni lita ngapi? Tumetaraja na kauli ya jana. Hii kauli tumetaraja nayo. Ni lita 160 na nusu. Lita 160. Naanzia hapo. Hapo inakuwa imefika 160 kwenda juu. Kwenda juu. Kwa andika hiyo lita 160. Wakati tunasherehesha ulikuwa hamjafika bado. Kullatani ni lita 160 na nusu. 160 na nusu. Sasa najisi ikiwa kwenye maji ya kullatani, kama ni kidogo maji haya ni tahara. Lakini kama najisi ni nyingi ikapelekea kubadilika moja ya sifa zake hizo, Hata kama akifika kullatani, kullatani hiyo hatutotaharishia nayo, hata kama amefika kullatani.
كيف الماء يجري؟
Alma yajri, alma alladhi yajri, maji yanayochuruzika hayana shida, hata ukinini baharini kule, haja zote zinamwaga baharini, mabomba yameelekea baharini kule, yanatupa huko, hayana neno, sababu maji yake yapo katika nini? Katika mfumo. Maji ya mtoni, mtu anapiga mzigo kule, wewe unakunywa huku chini, tahara, kwa sababu yanatembea. Hata kikipita wewe fanya hivi tu, au unazamia kipite juu. Maji yanayotembea ni, lakini sio vizuri yani kukidhi haja kwenye vyanzo vya maji. Ukiniuliza utahara, maji ni tahara, lakini sio vizuri, sio vizuri. Almau alqalilu, maji machache, idha waqa'at fihi najasatun, najisi ikiangukia ndani yake, wa illam tughayyir ahad awsafi, hata kama haikubadilisha najisi hiyo moja ya sifa zake. Yani mfano haya maji machache ukaingia mkojo humu, hata kama hayajabadilika, ni bora usiyatumie tu haya maji ukayaacha. Maji yakiwa machache alafu ikiingia najisi, maji hayo usiyatumie, hata kama haikubadilika moja ya sifa zake, usiyatumie. Kujitaharishia, tutatumia mambo mengine, kumwagilia mimea tutatumia, kupigia deki tutatumia. Usioshie vyombo, utaachwa. Ukioshea vyombo maji yote ukijua tutakuacha. Unatulisha mambo sio. An-najasatu najis, an-najasatu thalathatu anwa, najis iko za aina tatu. Mughalladha, zile ngumu, najisi ngumu, wa mukhaffafa, na najisi hafifu, wa mutawassita, na najisi ya kati na kati, sio ngumu sio hafifu. An-najasatu mughalladha, najisi ngumu, hiya najasatu kalbi, ni najisi ya mbwa, wal khinziri, na najisi ya nguruwe, waluabuhuma au waluabihima, na udenda wao, udenda wa mbwa, udenda wa nguruwe, mate ya mbwa, mate ya nguruwe, wa mukhatihima, na makamasi yao, mukhat, makamasi yao kutoka puani, wa araqihima, na jasho lao. Jasho hajataja manyoya ya mbwa hapo, jasho lao. Wa maana kile ambacho tawallada, kimezalika, kimezaliwa. Tukifanya breed, tumesema hybrid, si ndio? Ukachukua mbwa ukampandisha mbuzi, akatoka mbwa mbuzi. Yule mbwa mbuzi ni haramu, ni najis. Mtume amekataza kula nyumbu, baghal. Nyumbu ni haramu kula, sio yule nyumbu wa Mikumi. Kuna nyumbu ambaye amechukuliwa farasi na punda wakafanywa hybrid, akatoka mnyama nusu farasi nusu punda. Huu ndo nyumbu baghl. Huu ni haramu kula. Kwa sababu gani? Punda haliwi. Lakini ilipokuwa nyati analiwa, ng'ombe analiwa, ukifanya hybrid ya nyati na ng'ombe, kinachotoka hapo kinaliwa, haina shida, kwa sababu wote ni halali, wanaliwa. Ng'ombe analiwa, nyati analiwa, lakini mbuzi analiwa, mbwa haliwi. Ukipandikiza hawa, atakayetoka atakuwa haliwi. Najis inaghilibu ile tahara,
Sasa utokee hapo.
wala hatokei, hawezi kupandikizwa.
Spishi tofauti.
Basi special tofauti, tupe special za halali kuliwa na ambazo si halali kuliwa, alafu tutolee mfano huo.
Mfano kama unachukua wa punda
Haiwe punda na farasi wote wanaendana.
wote ni hao. Wote wanaendana. Mfano kama unachukua ya ng'ombe na nyati, wote ni bovine hao.
Na nyati. Okay, mashallah,
Wote wanaenda.
Simba na chui.
Hapana.
aviendi. Tayib, wewe umeambiwa usichomekee, unavaa kanzu unachomekeaje? Tayib, kwa hiyo kinachozalika, labda mfano mbwa akapandikizwa na mnyama mwingine ambaye anaendana naye, huyo mnyama mwingine akawa analiwa, kikatoka kiumbe, kwa sababu ametolea mfano wa matawalla minhuma, kinachozalika kutoka na mbuzi au ngu. Hamjai kusikia mbuzi kaza alizaa mbuzi alizaa nini yule miaka ile? Alizaa nini yule mbuzi? Sijui alitoa mbwa, Si nini, haifai. Au tukutaka kuna mbuzi anaenda kunyonya manyonyo ya nguruwe, mbuzi amekuwa kwa maziwa ya nguruwe, huyu mbuzi hapana, kwa sababu maziwa yanamkuza, yanajenga afya mpaka nyama zake zinakuwa na kila kitu, maziwa ya nguruwe. Labda kama kuna namna ya kutoa mwilini mwake hivyo vitu sawa, lakini haramu. Anasema walau ma hayawanin tahir, hata kama itakuwa imefanywa hiyo hybriding pamoja na mnyama ambaye ni tahara, mnyama haramu na mnyama halali kuliwa, mbwa na mnyama halali au nguruwe na mnyama halali wakipandikizana, atakayetoka hapo ni haramu kuliwa. Taharatu najasati almughalladha, tahara ya najisi ngumu tuitaharishaje? Yughsal mawdi'uha, huoshwa sehemu ya hiyo najis sab'a maratin, mara saba, bima'in tahurin, kwa maji tahara. Ihdahunna, moja ya hayo saba, biturabin tahirin, kwa mchanga uliokuwa tahara. Baada zawali, baada ya kuondoka aini najasa, shape dhati ya najis, yani kama kinyesi kinaonekana, unaiondoa kwanza pap, ile najis unaiondosha, alafu baadaye sasa, au kama mbwa akakulamba hapa, udenda wake upo, unaondoa kwanza ule udenda, alafu ndo unaosha ile sehemu mara saba. Lakini tumesema sio kwenye nguo wala sio kwenye mwili, ni kwenye vyombo ndio utaosha mara saba. Kwa aini najasa ni ile unayoiona najisi, unayoiona aini dhati ya najisi inaonekana ile pale, kwa ondosha kile unachokiona, hapo alipobaki sugua kwa mara hizo. An-najasatu al-mukhaffafa, najis khafifu, hiya baulu sabii, ni mkojo wa mtoto wa kiume, alladhi, ambaye lam yataghadha, hajala chakula, illa billabani, isipokuwa maziwa, walam yablugh alhaulaini, na hakufika miaka miwili. Sikiliza, mtoto wa kiume asabii, mtoto wa kiume tu. Mtoto wa kike hata akiwa na mwaka mmoja, kwenye ishu ya kusafisha mtoto huyu wa kiume mkojo wake utamwagia mwagia maji tu hivi, utachukua maji utanyunyuzia nyunyuzia tu pale, mzee unalala, utanyunyuzia namna hii, utegee neti. Lakini mtoto wa kike hata amezaliwa sasa hivi mkojo wake utafikicha, wa kiume hautafikicha, utamwagia mwagia tu. Walimu kazi.
Ndio maziwa. Wewe hapa kupikicha sasa.
Mtoto wa kiume utafanya hivi tu
Kwa nini wa kike utoshi?
mpaka huku mkojo umekuja. Mkojo umefika mpaka huku. Kwa hiyo utafanya hivi tu, sawa? Utafanya hivi tu. Ama mwanamke wa kike utasugua, utachukucha. Mtoto wa kike utafikicha. Kwa nini? Ibn al-Qayyim kadhalika kwenye kitabu hicho I'lam al-Muwaqqi'in ametaja takriban sababu sita kwa nini mkojo wa mtoto wa kike tunaosha, wa mtoto wa kiume hatuoshi. Mtoto wa kiume mkojo wake tutaanza kuosha akishaanza kula chakula. Pamoja na yote waliotaja wanachuoni, jambo hili ni tawqifiyun, akasema Mtume basi. Hawa wanaotaja sababu ni jitihada zao, hata ataje nani. Na maneno atake na Ibn Qayyim wenyewe anasema Mtume kasema tunaosha taabudan. Mtume kasema kama ambavyo tunakwenda kutia udhu tukiwa nyama nguruwe na astaghfirullah, tukiwa nyama ya ngamia. Mtume anasema leo kwa nyama ngamia kati ya udhu. Asinawezekanaje mimi kwa nyama ngamia? Udhu haujatenguka. Sijafanya kitenguzi, lakini naambiwa nkale nikatia udhu. Utatia udhu kwa sababu Mtume kasema. Basi. Na hapa Mtume kasema. Wengine wanasema mkojo wa mtoto wa kike wa moto. Ha? Mkojo wa mtoto wa kike una joto kali kuliko wa mtoto wa kiume. Mkojo wa mtoto wa kike mzito, wa mtoto wa kiume ni hafifu. Alafu wanasema pia una tabia ya kusambaa. Kwa hiyo huu mwingine unatulia.
Kwa rahisi. Lakini pia kulingana na maumbile yake alivyo yeye mwenyewe tangu mtoto, sio kama na mwanaume. Lakini zote hizi ni sababu tu amezitaja, hazina mashiko, hazijaegemea dalili yoyote. Mwisho wengine wanasema mtoto wa kiume anabebwa sana na watu, anapenda sana kubebwa na watu kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo ingekuwa kila mara uoshe, kwa kuna ugumu kidogo.
Hapo ni sayansi sana.
Eh?
Hapo ni sayansi sana.
Inahitaji sayansi, eh?
Sayansi.
Nimeenda sayansi zaidi, eh?
Ni sayansi.
Unaona, eh? Au una ushahidi wote wa kisayansi?
Kwa muda
Tuwekee muda. Haya, sawa. Najis mukhaffafa ndio hiyo. Taharatu najasati mukhaffafa, kutaharisha najisi hafifu. Rashun, kurashia. Rashun, unairashia ala mahaliha, katika sehemu yake, maun hatta yatalla, maji mpaka paloe, kama ilivyoloa kanzu yangu hapa. Unamwagia tu mpaka kanzu sehemu ikishaloa, hapo unakuwa umetaharisha. An-najasatu mutawassita naw'ani, najisi za kati na kati ziko mbili, hukmiya na ainiya. Najis hukmiya ni najisi hivi isiyoonekana, hukmiya isiyoonekana, ainiya inayoonekana. An-najasatu hukmiya, najis hukmiya hiya allati, ni ile ambayo laisa laha jurmun, jirmun laisa jurm, jurmun ni kosa, jirmun haina shape. Hukmiya ni najisi ambayo haina shape, wala ta'mun, wala haina ladha, wala launun, wala haina rangi, wala rihun, wala haina harufu, huwezi kuiona. Kabauli ghairi sabii, kama vile mkojo wa asiyekuwa mtoto wa kiume, idha jaffa, utakapokauka, wala mtadhhar lahu sifatu, na wala haikudhihirika sifa yoyote. Pamekojolewa pakakauka, huwezi kuona kwamba pana nini hapa. Taharatu najasati alhukmiyya, najisi hii namna kuitaharisha, tatuhuru bighasliha bilma, inataharika kwa kuiosha na maji, walau maratan wahida, walau mara moja tu. An-najasatu al-ainiya ni ipi? Hiya allati laha jirmun, ni ile ambayo ina shape, au ta'amun, au ina ladha, au launun, au ina rangi, au rihun, au harufu, kalghait, kama vile kinyesi cha binadamu, warauthi, kinyesi cha mnyama, wadami, na damu, walqaihi, na usaha, walqai'i, na matapishi, walmuskiri alma'i, na kilevi kimiminika. Almuskiri alma'i, kilevi kimiminika, kilevi cha kumiminika. Maana kuna kilevi kingine sio kimiminika. Ukichukua kidonge cha kokeni ukiweka hapa sio kimiminika kile, ni tofauti pakiwa na kilevi kimiminika. Walmadhyu, na madhi, madhi maarufu. Walwadyu, na wadii maarufu. Walmaitati, na mizoga, bijamii ajzaiha, kwa vipengele vyake vyote, illa maitata aladamiyi wassamaki waljarad, tumeshasoma hiyo. Walabani hayyin, na maziwa ya mnyama aliyekuwa hai, la yukalu lahmuhu, nyama yake hailiwi, ghaira aladami, isipokuwa mwanadamu. Waljuz'i, na sehemu, almunfasali, iliyokatwa, iliyoachanishwa, min alhayawani alhayy, kutoka kwa mnyama hai. Kwa mfano wale wanaowasi ng'ombe wakaenda wakamkata moja ya mbegu zake, wakaikata wakaitoa nje, ile mbegu iliyotolewa ni najisi, haufai kula ile mbegu. Ukamkata sikio, hili sikio lililokatwa ni najisi, sio huyu mnyama alobakia. Mtume anasema ma quti'a min albahimati wa hiya hayya fahuwa mayit, kilichokatwa kutoka kwa mnyama hali ya kuwa mnyama yuko hai, hicho kilichokatwa ni najisi. Hicho kilichokatwa sio mnyama mwenyewe, hicho kilichokatwa haifai kula. Ukakata mkia haifai kula. Ukakata mnofu kidogo kwa huyo mnyama, hicho kilichokatwa ni najis, haifai kula. Ghaira al-adami was-samaki wal-jarad, isipokuwa binadamu, kwa maana sio najis. Mfano tukakata figo ya mtu tukaiweka kwa mtu mwingine, hii figo iliyotolewa sio najis, hii kilichotolewa sio najis, tuiweke kwa mtu mwingine sio najis. Moyo, labda mtu anakufa Kachukuliwa moyo kaweka kwa mtu mwingine, ule moyo sio najisi. Samaki kafa kaharibika sehemu nyingine, tukamkata mnofu fulani tu, ule mnofu sio najisi. Nzige wa hakadha. Taharatu najasati al-ainiyya, kutaharisha najisi al-ainiyya. Yughsalu mahalluha bilma, inaoshwa sehemu yake kwa maji, hata mpaka yazula, iondoke atharu najasa, athari ya najis. Wala yadhuru, wala haidhuru baqa'u atharin, kubakia athari ambayo taassara zawalu, imeshindikana kuondoka kwake. Kila ukifua unaona kiduara kiko pale pale, kila ukichukucha haina neno, kubaki hii athari haidhuru, maadamu yenyewe imeondoka haina shida. Taharatul khamri, tahara ya pombe. Tatuhuru lkhamru, pombe inataharika idha sarat khallan, ikiwa siki binafsiha, yenyewe imekaa muda mrefu, wiki, ikatoka kwenye upombe ikachachuka. Pombe ikichachuka yenyewe haiwi haramu, inafaa kutumia kama siki. Au sema Rashidi, mzee alikwambia inaitwaje pombe ikichachuka siki inaitwaje? Alikwambia mzee Abu Shurih darasani, kuna darasa ya bulugh.
Rudisha kitabu kama nakumbuka, rudisha kitabu sasa utapatia.
Kitabu hiki hapa, mzee alikwambia inaitwaje? So jina sio la Kiruguru. Alikwambia inaitwaje darasani kwenye Bulughul Marami? Kitabu hiki hapa.
Mzee nakumbuka.
Viwili.
Na simu ni hapo.
Na simu anakuongezea. Au tukupe za mezani zote?
Basi apewe mji atoe.
Shika vote hivi, chukua. Chukua zote hizi simu nne. Usahau eh.
Kama angekumbuka kutamka vizuri.
Wewe shehe inaitwaje? Wewe pia tukupa zote za utoboi. Sasa wewe ukumbuke mpaka nikuwekee vyote. Kwa nataka mpaka kitabu. Sefu inaitwaje? Nani inaitwaje? Mnega. Akasema mnega. So mnega, vinegar. Vinegar. Ndio hiyo khal, pombe ikichachuka ikiwa vinegar. Haina shida kutumia, ila yenyewe. Sio wewe utie vitu kwenye pombe ibadilike. Ukibadilisha wewe inakuwa ni haramu, lakini yenyewe imekaa muda mrefu ikabadilika haina shida. Taharatu jild almaita, kutaharisha ngozi ya mzoga. Yatuhuru jild almaita, inataharika ngozi ya mzoga bidabghi, kwa kuidibaghi, illa jilda maitati alkalbi, isipokuwa ngozi ya mzoga wa mbwa, walkhinziri, na nguruwe. Nguruwe si kama ana ngozi. Wama tawallada minhuma, na ngozi ya kile ambacho kimezalika kutoka kwa mbuzi na kwa mbwa na nguruwe, au min ahadihima, au kutoka kwa mmoja wao, walau maa hayawanin tahir, hata kama imezalika kutoka kwa mnyama ambaye wameshirikiana naye kwa tahara. Alistinja, istinja huwa izalatu, ni kuondosha ma kile ambacho talawatha bihi, imechafuka kwa kitu hicho, almakhraju, sehemu ya kutolea haja. Istinja ni kusafisha kile ambacho baada ya kutoka sehemu ya kutokea imefanyaje, imechafuka. Bimain, kwa maji, au hajarin, au jiwe, au nahwihi, au mfano wake. Saa 6:15 mchele haujatiwa hata kwenye maji.
Chakula kijao kufunga.
Useme hivyo ni nini? Baada ya dhuhuri anaenda kupika, saa 9 anatuletea chakula chetu hapa. Naam. Mchele huu hapa mwingine ushakuja, mwingine mkanunue, pesa mnazo.
Kama wasemaje?
Bimain, kwa kutumia maji, au hajarin, au jiwe, au nahwihi, au mfano wake. Kaifiyatu listinja, namna ya kustanji. Yamsahu alkhariju, yumsahu alkhariju, kinafutwa kile chenye kutoka, bithalathati ahjarin, kwa mawe matatu, hatta yazula, mpaka iondoke ainu najasa, aini ya ile najisi, ile najisi yenyewe iondoke.
Thumma, kisha yughsalu bilma'i, kisha inaoshwa na maji, liyazula atharu najasa, ili iondoke athari ya najis. Mfuko sio huo tu jamani, kuna mwingine. Maana kaka kifuko chenyewe kile tashiba kweli, sio huo, kuna mwingine. Wayajuzu liktisaru ala ahadihima, inatosheleza, inajuzu kutosheka na kimojawapo. Yaani amesema istinja ni usafishe na jiwe kisha uoshe na maji, lakini inatosha ukafanya kwa hiki, yani jiwe tu au maji tu. Wal ma'u afdal, na maji ndio bora zaidi. Shurutu listinja bil hajar, masharti ya kustanji kwa jiwe. Alla yajifa an-najasu, sharti la kwanza ni ile najis isiwe imekauka, kwa sababu kama imekauka ikaganda, hata ukichukua jiwe labda ukate ngozi, kipande cha ngozi ukikate, inakuwa ni ngumu kutoa. Wala yantakil, isiwe ni yenye kuhama. Ukifanya hivi ndio kwanza unazidi kupakaza, inasambaa. Isiwe ni najisi yenye kuhama, ukipangusa inahama, isiwe hivyo. Wa alla yakhtalita binajisin akhar, hiyo najis isiwe ni yenye kuchanganyika na najis nyingine. Sawa, isichanganyike na najis nyingine. Na mfano kubwa na ndogo zimechanganyika kwenye kutoka, mtu kapiga hivi, alipiga self container ile, akapiga vitu vikachanganyika namna hii. Sasa ujue unataharisha nini? Unataharisha kubwa au ndogo? Ufahamu. Wa alla yatajawaza al-makhraj, isivuke sehemu ya kutokea, yani baada ya kutoka ikatapakaa kwenye mwili. Yani kwa hii jiwe unatumia ikiwa pale kwenye makhraj, lakini ikatoka ikatapakaa kwenye mapaja humu ikashuka huku, jiwe halifai. Utamaliza lori zima uanze wa an yakuna alhajar, na liwe lile jiwe, au ma yaqumu maqamahu, au kile kinachosimama nafasi ya jiwe, jafan, kiwe kikavu, tahiran, tahara, qali'an, chenye kungoa, linajasati, hiyo najis. Ukishwa cha unyevunyevu ukajisafishie kule, maana yake hakitoweza kuondosha. Labda kama zile wipes tunazotumia zimekaa na mfumo ukaratasi ukaratasi au utishu utishu, ambapo inasaidia hata kama ile najisi imekauka kauka, ile inaweza kutengeneza mazingira ikaondoka vizuri. Allah walipe kheri wahudumu wetu. Umu Shureih wenda wapi? Na wewe kupika? Na wewe unapika? Ndio ubaki tu, mzee hajatoa ruksa. Ma yaqumu maqama alhajar, kinachosimama sehemu ya jiwe nini? Yani mbadala wa mawe. Yaqumu maqama alhajar, kinasimama sehemu ya jiwe. Kullu jamidin, kila kitu jamidi, kikavu, jamid sio kimiminika. Tahir tena ni tahara, ghairi muhtaramin, si chenye kuheshimiwa. Karatasi ya Qur'ani, karatasi ya fiqh, karatasi ya hadithi, usitumie pesa. Kawariqin, kama vile karatasi inaweza kuwa sehemu nafasi ya jiwe, wa khashabin, na mawe, nani kibao, mbao au gome la mti, ila uwe makini wakati unajisafisha. Hajasema tissue, toilet paper unaweza ukatumia, eh? Jamid, kitu kikavu, kitu jamid kama mbao ni jamid. Kuna vitu jamid, ha? Majani usitumie ya upupu. Kuwa makini unapochukua majani. Kuna majani mengine sio. Kuna majani mengine hapo kama yana silki ya kukatakata. Unaweza ukachukua hivi. Almuhimu majani yana tabia ya kuwasha.
Na majani yanawasha.
Utakuwa tuli kila muda umekaa hivi tu. Kuna istinja, sunna za kustanji, mzee tulia. Taqdimu rijli al-yusra, kutanguliza mguu wa kushoto, inda dukhuli, wakati wa kuingia, walyumna inda al-khuruj, na mguu wa kulia wakati wa kufanyaje, wa kutoka. Wengine wanasema hata ukienda kujisaidia polini, ukijua anajisaidia pale, basi ingia na mguu wa kushoto na useme dua ya kuingia pale. Ayaqula limustanji inda dukhulihi, aseme wakati wa kuingia kwake. Mustanji yani istanji, na unasema ukiwa nje kabla haujaingia, useme bismillah, a'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'ith.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth. Ndio ile a'udhu bika a'udhu billah. Wa inda khurujihi alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Sifa njema ni za Allah ambaye ameniondoshea kwangu al-adha, adha. Unajua haja ukibaki nayo ni maudhi, inakukera. Kwa maana yetu al-adha. Wa afani, na akanipa afya, kwa sababu hutumii mrija wewe kutoa choo. Una afya, kwenda chooni pia ni afya. Ayabtaida an a'yuni nnas, ajiweke mbali na macho ya watu wasimuone, hata la yarahu ahadun, mpaka asione mtu yote. Sasa hivi kuna vyoo kule, kujifungia kule ndio ushajiweka mbali na mtu. Wala yasmaa sauta ma yakhruju minhu, wala asisikie sauti ya kinachotoka. Wala yashumma rihahu, wala asinuse harufu. Kwa mantiki wanaojenga master basi wazijenge vizuri. Ayastanji biyadihi al-yusra, astanji kwa mkono wake wa kushoto. Wa an yaghsilaha qabla al-istinja, au oshe mkono kabla ya kustanji, wa baadahu, na baada yake. Faida ya kuosha mkono kabla ya kustanji ni nini? Swali kwa mwanamke, swali la kike hili. Nini faida ya kuosha mkono kabla ya kustanji? Abbas, najua unajua, ndio maana nilipeleka kule haraka haraka. Faida ya kustanji, yani kuosha mkono kabla ya kujisafisha, faida yake ni nini? Swali la kike hili. Iqamatu al-burhan ala hukm man istaghatha bighairi Allah au saddaqa al-kahanata wal-arrafin. Samahat al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa nini tunaosha mkono kabla ya kustanji? Nini? Sasa wanusi na sabuni. Wanatakiwa mkono wako utie maji kwanza kuepusha bacteria. Rudia tena. Kuondosha bacteria ambao wapo kwenye mkono wako, usiwapeleke kwenye sehemu. Yaani umetupa faida nyingine, mashaallah. Swali la kike. Swali la kike. Swali la kike hili. Aha, mwanamke mwingine aseme tena wewe. Aha. Utaki mkono uwe mkavu. Mkono ukishakuwa mkavu patatokea nini? Bado. Swali la kike ya mwisho hii. Mkishinda na ilitaka wanaume huko, Abasi achukue. Ofa ya mwisho. Kwa nini unataka uoshe mkono wako kabla ya kujisaidia? Hebu fikiria. Aha. Ah. Sasa mchubuko na mkono wa chuma wewe. Yaani unakuja kuja haufiki. Abbas. Asante. Ukiosha mkono kabla, harufu haibaki kwenye mkono abadan. Nasemaje? Ukiosha mkono wako ukawa unajisafisha na kwa mkono wako una unyevu unyevu, harufu haibaki kwenye mkono. Mimi mwanasayansi. Mimi mwanasayansi. Kwani nimevaa koti jeupe mimi? Ndio, hiki hapa kitabu cha Kiswahili nampa hiki. Basi nishampa. Mzee cha wanawake, mwa watoto wanawake, shida gani? Hapana. Huu kajibu sawa. Hii harufu haibaki. Na ukibisha kajaribu, ukimaliza jinusi. Bakteria hiyo isha kutoa bakteria humu kupeleka huku kwenye hii. Shekhe, bakteria wanaweza wasiondoke wasiishi kwa kuosha na maji mujarrad bila sabuni. Nasemaje? Mkono mwacho nimnyoshe mzee. Mkono hauishi bakteria. Hauishi.
Ndio maana kuna enzymes wala kwa kufinyanga chakula kwenye mkono, si ndio? Si ndio? Bakteria wengine hawafi kwa kuosha maji kawaida, hawafi hao. So nguruwe, so hivyo kuna bakteria wengine mpaka wafe na sabuni. Haitoshi, ndio maana naambia watu kufanya nini sijui uoshe na sabuni.
Kwamba yaghsil yadayhi kabla al-akl bil ma'i yajri.
Maji yaje ukaosha mtoni au vipi? Maji yaje, kwa nini maji ya kumiminika? Kwa sababu gani? Ukiosha wewe kwenye bakuli, mwenzio naye akaja akaosha yale yale, unanawa uchafu. Maji yajri maana yake unaosha maji ya kumiminiwa.
Maana maji yakimiminika ni kwamba ile kuna jarathim.
Je, uchafu sio lazima jarathim, uchafu. Mimi nikija nikinawa maji kwenye bakuli ambayo umenawa wewe, na mimi nakuwa na uchafu wako. Lakini ya kumiminika hivi, ili mimi nioshe maji kwa maji yangu, na wewe ukija uoshe kwa maji mengine mapya. Lakini bakteria kwenye mkono hawaishi. Tukubaliane hapo, tutabishana mpaka kipindi kiishe. Bakteria kwenye mkono hawaishi.
Kwa hiyo inaisha ni harufu.
Harufu pia haiishi.
Mimi ningechangia jambo.
Changia jambo hapo hapo. Ruksa unayo, una sekunde 2 za kuchangia jambo.
Liache sasa, liache kwanza, aina habari yake itakuwa bali liache kwanza.
Changia.
Ile ningechangia jambo
Kwa hiyo ndio hivyo, aoshe mkono kabla. Sio mwisho wa biashara. Hiyo hiyo zinakuja ziada tu. Haya, mwisho wa siku kitabu kapata. Basi. Ayastanja biyadihi al-yusra wa yaghsilaha qabla al-istinja wa ba'dahu. Ayastanja mimma kharaja minhu. Mmoja katika wanachuoni wa Kihanabila, nimesoma kitabu chake nimesahau, anaitwa yule, anasema hivi tena, anafundisha. Nikuta wabarujia anatumia hivi. Mwanamke mtu mzima ni tofauti na mwanamke mtoto mdogo. Mtoto mdogo akijisaidia wanasema anaweza akaanza popote kuosha popote. Lakini mtu mzima anatakiwa aanze kuosha mbele afu ndo aje aoshe nyuma. Kitabu cha fiqh kimeandika hicho.
hiyo ni sayansi.
Sayansi iko hivyo eh? Mkubwa anatakiwa aoshe kutoka mbele kuja nyuma. Ama mtoto anaweza akaosha popote. Sema tu alihusisha kwa mtu bikra na asiyekuwa bikra. Alihusisha hivyo. Lakini mkubwa anatakiwa aanze mbele aje nyuma. Mtoto anaweza akaanza popote. Kisayansi ndio hilo, ukianza nyuma, nyuma kuna bakteria wengi na hatari zaidi. Ukianza nyuma ukipeleka mbele utawahamisha wale kutoka nyuma kwenda mbele. Ndio UTI hutokea hapo. UTI huanzia hapo. UTI haiambukizwi na mkojo, si ndio? UTI ni mkojo.
Urine infection. Urine transmission infection ya UTI.
Lakini UTI ni ugonjwa ambao unapatikana virusi vikopo kwenye mkojo. Ila sababu yake si mkojo. Sababu ya kupata UTI si mkojo, ila ni vidudu vinaenda kukaa kwenye mkojo. Yaani vikishakaa kwenye mkojo ndio unaambiwa una UTI, lakini havijatokana na mkojo. Sijabaka tujeupe tu shekhe, mambo yapo. Mambo yapo shekhe. Makruhat al-istinja, mambo ambayo ni makruh wakati wa kustanji. Al-bawl fi al-ma'i al-kathir. Makruh kukojoa kwenye maji mengi, ndio ya mtoni ni makruh, watu wanaakirisha watu. Hamlu ma fihi dhikrullah, kubeba kile ambacho fihi dhikrullah, ndani yake kuna utajo wa Allah. Una Qur'ani, msahafu wako mdogo umeutia mfukoni, unaingia nao chooni, makruh, sio haramu. Istiqbalu alqibla, kuelekea qibla wakati wa kukidhi haja, au istidbaruha, au kukipa mgongo qibla. Hii mtu akiwa anajisaidia sehemu ambayo haijajengewa, sehemu ya wazi, sehemu ya wazi hataki kuelekea qibla wala kukipa mgongo. Muqabalatu mahabbi rih, kuelekea sehemu ambayo upepo unavumia huko, haina shida, popote unaelekea. Kauli ya jumhur, kuelekea unapovuma upepo, yani manake kama unakidhi haja ndogo kwa wanaume, yani mkojo wote unakurukia wewe sasa huko, unakurudia wewe huko. Usikidhi haja kuelekea upepo unapotokea, unapovumia upepo usielekee huko kukidhi haja. Atakallum, kuzungumza, lighairi, pasina, talabi, kuomba, ma yuzilu bihi najasa, kinachoondosha najis. Labda mfano, bwana niletee maji ya maisha. Oh, nani hapo nje hapo? Nani? Hebu niletee maji. Umeongea kwa dharura. Kwa mwingine anapiga simu, "Hey, vipi?
Kwema? Ipo chooni. Kama kwa dharura unaongea ili upewe msaada, upewe, haina shida. Albasqu, kutema kozi, watamakhutu, na makamasi bila haja, pasi na haja. Kuna watu wengine ukiingia chooni, ukija pale alipochuchumaa pale mbele pale, ana mate kibao kayatema pale. Au wengine mkikojoa mpaka usindikize mkojo na mate tu. Hapo ndo uende. Si ndio? Au hujapitia hizo? Mukhat ni makamasi. Albasqu ni kutema kozi au mate bila haja, basi na haja. Yaani wenyewe wanakuambia unapokojolea patemee mate tu. Patemee mate pale pap. Ishakuwa mazoea.
Mtu hawezi fanya mpaka afanyie.
Muda ndio mpaka pu. Kwani ni cha nani hicho? Si cha kwako. Mbona umeniangalia, ndio mchezo wako nini? Rafu albasari ila samaa.
Alafu unajua
Rafu albasari ila samaa, kuinua macho mbinguni hivi. Unajisaidia, unafanya fanya hivi. Kujisaidia unaangalia juu. Usiangalie juu wakati unajisaidia. Qada'u alhajati tahta ash-shajarati al-muthmira, tahta shajarati al-muthmira. Kukidhi haja chini ya mti wenye matunda. Mti wa matunda au dhillin, mti wenye kivuli, tajtamiu fihi an-nas, wanakusanyika watu maeneo hayo, usikidhi haja sehemu hizo. Alwudu, udhu. Nini?
Nyuma kumalizika namba 5, an yastabria mimma kharaja minhu
Namba ngapi?
katika sunan.
Ayastabri, namba 5, ayastabri mimma kharaja minhu. Oh, ajiweke mbali na kile kilichotoka. Maana yake akisafishe, akiondoshe, ayastabri, ajiweke mbali mimma kharaja minhu, na kile ambacho kimetoka kwake. Sawa? Yaani ukikidhi haja usikiache kile pale pale, kiondoshe. Maana yake wewe uondoke, usiwe nacho kile. Ko ukiflash. Ni ukurasa wa nyuma kuna neno limeruka. Namba 5. Alwudu, shurutu alwudu khamsatun. Masharti ya wudhu ni matano. Sharti la kwanza, ayakuna almutawaddi'u musliman, anayetia udhu awe Muislamu. Kwa namna ambavyo sio kwa Muislamu udhu wake hausihi, hata akitia maji Zamzam. Ayakuna mumayyizan, awe ni mwenye kumaizi mambo, miaka 7 kwenda juu. Alla yakuna ala a'dha'i alwudu'i ha'ilun, pasiwe kwenye kiungo na udhu kizuizi, pasiwe na kizuizi kwenye kiungo cha udhu. Yamna usul alma, kinazuia kufika maji, ila albashara, katika ngozi. Kasham'in, kama vile sham'i, mshumaa, wa shahmin, mafuta kama yale ya nyama mazito, wa ghumasi ainin, matongotongo ya macho, ghumas. Sawa? Au vitu ambavyo vinakaa kwenye macho. Tayib. Alla ya'taqida, asiitakidi fardhan min furudhi sunnatan, faradhi katika faradhi za udhu kuwa ni nini? Sunna. Alla ya'taqida, asiitakidi fardhan min furudhi, faradhi katika faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Tamam. Faraidhu alwudhu sita, faradhi za udhu ziko sita. Ya kwanza nia, inda ghasl awwal juz' min alwajhi, ghasl alwajhi min manbati ash-sha'r, kuosha uso kuanzia maoteo ya nywele za kichwa, ila muntaha dhiqin, mpaka mwisho wa kidevu, wa min al-udhun ila al-udhun, na kutoka sikio mpaka sikio jingine. Tayib. Ghaslu al-yadaini ma'a al-mirfaqain.
Uso, ghaslu alwajhi, kuosha uso, min mambati sha'ri ar-ra's, kuanzia maoteo ya nywele za kichwa. Hapa ndio uso, urefu ni kuanzia hapa ila muntaha dhikr, mpaka mwisho wa kidevu. Unaosha hivi hivi. Ha? Nini? Nia unapoosha sehemu ya kwanza ya uso. Unapoanza kuosha uso ndio unakuwa unatia nia pale. Ghaslu yadaini ma'a mirfaqaini, kuosha mikono miwili pamoja na viwiko viwili. Wa ma tahta al-adhafir at-tawila, na chini ya kucha ndefu uoshe. Allati tasturu al-anamil, ambazo zinaficha ncha za vidole, kucha ndefu ambazo zimeficha hizi ncha za vidole, kwa utaosha kule chini ya kucha. Kina mama ndo mtindo wenu wanawake kufuga kucha. Sijui fashion yenu ni nini kufuga makucha marefu. Basi tu akifaa akipiga piga hivi kelele ta ta, asikia raha ta ta ta. Kufuga. Sikia sasa kufuga kucha tu tasbia. Masu baadhi rasi, kupangusa baadhi ya kichwa, sehemu katika kichwa, sio chote. Wa in lam yakun alayhi sha'run, hata kama akiwa hana nywele, ana uwaraza au walaza, walaza uwaraza. Yakfi mashu sha'rin tala an hadd ar-ra's, inatosha kupangusa nywele ambazo zimerefuka kutoka kichwani, yani zimezia basi kwa mabegani au ziko humu, inatosha ukapangusa tu nywele zako pap basi. Kwenye kuoga sasa, kwenye sasa hiyo inakuwa kuosha sasa. Kwenye kuoga hii ni udhu. Kwenye kuoga maji yafike kwenye ngozi, kwenye udhu sio sharti, unapangusa tu hivi. Ghaslu rijlaini wal ka'baini, kuosha miguu miwili mpaka kwenye kongo mbili. Fayajibu ghaslu ka'baini, ni wajibu kuosha visigino viwili. Fayajibu ila ka'b ghaslu, fayajibu ghaslu al-aqibaini, ni wajibu kuosha visigino viwili. Wa shuquqihima, na mipasuko yake, magaga osha. At-tartibu baina al-a'dha'i al-arba'a, kufuata mpangilio utaratibu katika kuosha viungo vinne hivi. Sunna al-wudu, sunna za udhu kathiratun, nyingi, miongoni mwazo tasmia, sema bismillah ni sunna. Ghasl al-kaffaini kabla idkhalihim al-ina, kuosha viganja viwili kabla ya kuingiza kwenye vyombo ni sunna. Mswaki. Ya nne al-madmadha, kusukutua. Al-istinshaq, kuosha maji puani. Mashu jamii ar-ra's. Al-madmadha wal-istinshaq ni sunna kwa Shafi'ia, mashafi kwa wao ni sunna. Ama Hanabila ni wajib, asiyesukutua na kuosha maji puani udhu hana, kwa sababu wajibu ni kuosha uso na pua na mdomo viko wapi? Viko usoni. Kwa anayeosha uso lazima aoshe na pua, na ukiosha uso bila kusukutua kuosha maji puani, maana yake hujatia udhu, uso hujaosha bado. Mashu udhaini, kuosha kupangusa masikio mawili. Dhahirahuma, nje yake, wa batinihima, na ndani yake. Takhlil asabi' al-yadaini, kusugua vidole vya mikono na miguu, wa rijlaini. Takhlil lihiyati al-kathifa, kusugua ndevu nyingi ni sunna, kusugua ndevu nyingi. Tahriku al-khatam, kutikisa pete. Mlovaa pete ukitia udhu unaichezesha kidogo ili maji yapenye kwenye ile pete. Abla, mbona uko hapa? Mbona uko hapa? Ha? Mzigo umetuma. Haya. Taqdimu al-yumna ala al-yusra, kutanguliza kulia na kushoto. At-tathlith, kufanya mara tatu. Al-muwala, kupatiliza kiungo baada ya kiungo. Ad-dalk, kusugua. Ad-du'a ba'dahu, na dua baada ya nini? Ya udhu. Makruhat al-wudhu arba'a: al-israfu fil ma', al-isti'anatu alayhi bi akhar illa li'udhr, isipokuwa kwa udhur, kutaka msaada kwa mwingine, akumiminia au kuletea maji kwa udhur inafaa, basi na udhur ni makruh. Aziyadatu ala thalathin, kuzidisha mara nne sio makruh bali ni haram. At-tanshif, tanshifu al-a'dha, kukausha viungo, tanshif, kukausha viungo, wachukua taulo ukajikausha pia ni makruh, kwa ile concept ya kwamba kila tone linaanguka na nini? Na dhambi. Kwa acha maji hayo ili kila tone litoke na madhambi yake. Ya akhi, tathlith min athalath ya akhi, thani thani ma fi tathlith. Ha?
Ni makruhu, sio lazima, sio haram. Pangusa. Mimi siwezi kukaa na maji muda wote. Jikaushe tu. Asa ni makruhu kwa nani? Makruhu kwa nini? Mtume sallam aliletewa taulo na mke wake hakulitaka, sio haramu. Nionyesha kwamba ada taulo ilikuwepo kwa Mtume sallam. Kwa hiyo unaweza kutumia taulo. Na ndio kauli ya wanachuoni Sheikh Fauzani na wengineo wanahukumu mtu inafaa kujikausha na taulo baada ya kuwa amekoga au kutia udhu. Haina shida. Haina shida. Kwa mwingine hawezi kukaa na maji. Vibatilishi vya udhu ni vinne. Kullu ma kharaja min as-sabilaini, kila kinachotoka kwenye moja ya njia mbili, tupia mbele ya nyuma, zawalul aqli, kuondoka akili, bisukrin au maradhin, kwa ulevi au maradhi, au jununi au wazimu au ighma au kizimia, au naumin au kulala, ghairi mumakkinin, pasi na kumakinisha, maq'adahu min al-ard, kwa mtu ambaye hajamakinisha makalio yake ardhini hivi, huyo akilala udhu wake umetenguka. Lamsu bashar maratan ghairi muharramin bighairi hail, kugusa mwanamke asiyekuwa muharram mpaka kisuzizi. Masu farji adamiyin, kugusa utupu wa binadamu, bibatil kafi, kwa matumbo ya viganja, au ruusi asabi, au ncha za vidole, ukagusa utupu wake namna hii, shekhe wangu, nenda katia udhu. Alghuslu, kukoga. Mujibat alghusli sittatun, vinawajibisha kuoga ni vinne. Wa hiya dukhulu alhashafati fil farj. Sita, eh? Mdomo baba. Sittatun, sita. Wa hiya, navyo, dukhulu alhashafati fil farj. Inaweza kawa vinne kwa sababu ambao hawajaoa hii hawana ya kwanza. Kwa vinne kweli, ambao hawajaoa hii ya kwanza hawana. Kuingiza hashafa, sherehe ya hashafa inaishinda kweli. Kuingiza kichwa cha dhakari kwenye utupu, kikiingia kile tu kaoge, sio lazima umalizie yote. Kile tu kikiingia kaoge, lakini kikiingia kabla ya kile unaweza usioge. Yaani mtu akaenda kagusisha tu hivi pap, hakogi. Lakini kikiingia kiwango cha hashafa kile pap, hapo majibika kukoga. Sio lazima amalizikie yote, la, hapo tukaoge. Nuzulul mani, kutoka kwa mani, hii hata barabara wanaipata hii. Mautu muslimin ghairi shahidi, kufa muislamu ambaye sio shahidi. Shahidi kwenye vita haoshwi. Alhaidhu, annifasu, alwilada, hedhi, nifasi na kuzaa. Furudhul ghusli, faradhi za udhu. An-niyatu inda ghusli awwal juz'i min albadan, nia wakati wa kuosha kiungo cha mwanzo katika mwili. Isalul ma, kufikisha maji ila jamii albashara, kwenye ngozi yote, wama tahta ash-sha'ri, na chini ya nywele wakati wa kukoga. Umesikia singa? Hii imetoka kwenye kukoga, sio kwenye udhu. Sunna zake nyingi, miongoni mwazo alistinja, kustanji, alwudhu qablahu, kutia udhu kabla ya kuoga ni sunna, sio lazima. Kiasi kwamba anayeoga janaba anaweza akakoga alafu akaenda akaswali bila kutia udhu, haina neno. Ukioga janaba, ukioga kaswali, udhu unao, hamna neno, usitie udhu tena. So wewe mfano au umetia udhu na wewe una kubwa, kwa sababu udhu hauondoshi janaba, udhu hauondoshi kukoga na kuondosha janaba. Sasa hii janaba uko nayo ni kubwa, maana hata ukitia udhu janaba bado unalo, lakini ukikoga bila kutia udhu janaba lime nini kila kitu.
La salata bila wudhu.
Ha?
La salata illa bil wudhu.
Si ndio udhu huu mkubwa umeshatia?
Kwa mwanzo wa janaba.
Jamani, nisikilizeni. Anayekoga janaba anakwenda kuswali bila kutia udhu, anayo ruksa hiyo
Kwa kukusudia vitu viwili au kwamba akusudia kuondoa janaba tu?
utakavyo.
Kama ulitia udhu ndio ukakoga janaba, ahsan mara hapo itakuwa udhu, lakini kama umekoga janaba ndio udhu nao, hiyo ndio mwanzo nasikia.
Ndio maana ya kusoma sasa hivi. Yaani wewe kwa mara ya kwanza ndio unasikia hili, halimaanishi kwamba nichosema sio sahihi.
Ah, mimi sikiliza kwa sahihi, nataka dalili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akikoga anafanya yote mawili, atia udhu, aosha utupu wake, atia udhu, alafu aoge. Okay, swali langu la msingi la kiakili kwenu, ule udhu Mtume kautia wa nini pale? Ule udhu aliotia Mtume mwanzo kabla ya kuoga ni udhu wa nini? Tuanzie hapo kwanza. Udhu wa nini ule? Wewe mzee nijibu.
Itoarisha janaba.
Sasa udhu unatoa janaba?
Hautoi.
Hautoi janaba.
Chanzo.
Kwa sababu mimi naweza kuoga janaba bila kutia udhu na janaba langu limeondoka.
Sawa, lakini kwa umeingia katika makruhu.
Sio makruhu. Sura mbili za kuoga janaba. Uoge janaba huku umetia udhu au ukajimwagia maji tu prrr, basi bila hata kutia udhu.
Hadithi mbili za wake wa Mtume anasema uanze na udhu, ya Aisha na Umu Salama.
Aha.
Unaanza na udhu, alafu kuna stand, kuna udhu, alafu unakwenda kukoga.
Aha.
Tena unajimwagia maji upande wa kulia, kichwani kulia.
Hiyo ni kuoga ala sunna, utaratibu sunna. Hiyo ni sunna kufanya hayo. Lakini kuoga sharti lake kuoga janaba ni kuueneza mwili maji tu basi. Kila kiungo kipate maji, tahta kulli sha'ratin janaba. Tukienda na hiyo ya kwako wewe unaosema wewe, mimi nimetia udhu. Kwa kutia udhu wangu janaba limeondoka?
Udhu peke yake hautoshi janaba.
Mpaka vyote viwili
Vyote viwili
ndio vinaondosha janaba. Kwa yule ambaye amekoga tu bila kutia udhu, janaba bado analo.
utaondoka janaba naqis.
Ehe. Naqis vipi? Naqis vipi? Nataka hapo mwenyewe, yani nataka mwenyewe ajijibu. Kwa sababu kama unasema lazima nitie udhu, nikitia udhu pale na janaba linaondokaje? Udhu mimi nimetia udhu, janaba halijaondoka. Maana yake kilichokufanya wewe uweze kuswali ni ile ulivyokoga. Ndio hata kama umetia udhu, kule kukoga ndio kumekuruhusu wewe ukaswali. Labda ungeongea mara 10 baada ya kuoga janaba uende ukatie udhu hapo, labda kidogo ungekuwa umekuja. Lakini utie udhu kwanza alafu ndo ukoge. Ule udhu ule haujakuhalalishia wewe kuswali, huku kukoga ndio kumhalalishia wewe kuswali. Sheikh Al-Fauzani rahimahu hafidhahullah aliulizwa, je, mtu anaweza akaoga janaba akaenda akaswali? Na kauli ya Sheikh Fauzani kwa sababu ni maarufu afu yuko hai, wote mumfahamu. Akasema naam, idha nawahu, ndiyo endapo atanuia hivyo kwamba kwa hili janaba ninalokoga udhu wangu na nini yangu ndo hapa hapa. Ukinuia hivyo hilo limesihi. Mbona masala yana utata kwa wanachuoni? Yaani hakuna mwanachuoni anapinga hiyo issue, hayupo. Ama kwamba leo ndo mara kwanza unasikia, Allah akulipe kheri, ndio maana ya kusoma hiyo. Ndio maana ya kusoma hiyo.
Kigugumizi cha watu wengi sio peke yake, hata baadhi ya ikhwan wasikia. Yaani watu sio kuoga sasa.
Ni wengine wamesikia hivyo au unanyamaza?
Mimi nimesikia, mimi hiyo nimesikia sana.
Huyu
Ndio yao sawa. Dawa yao ni kwamba mtu akioga lazima atashika sehemu.
aha. Sasa mtu akishika sehemu, ndio maana Mtume alikuwa anaosha utupu wake kwanza, alafu anatia udhu, alafu anajimwagia maji. Kwa osha utupu wako kwanza, alafu ukishika ule utupu wakati umetia udhu, unaotenguka pale ni udhu, haitenguki janaba. Sio kule kukoga, kukoga hakutenguki kwa kushika huku.
Hiyo ni sawa. Yaani unajua kwamba watu wengi
Hiyo sawa.
Nakubaliana hiyo eh? Kwa pale unakuwa umetenguka udhu, lakini kwa hakuja tenguka.
Udhu. Na udhu ndo certificate yako kwenda kusali. Na kama huwezi utayama.
Sasa
Na wewe umetusoma.
aliyekoga bila kutia udhu, janaba lake halijakamilika.
Alochauka kabla kuoga.
Aliyekoga bila kutia udhu, janaba lake halijakamilika.
Mimi huyo nakwambia makruhu. Mpaka nipate dalili ya kunitosheleza,
Adalku, kusugua, ibtida'u bishiq al-ayman. Umeona zamani, angalia sunna lilghusli, soma hapa sunna za udhu. Mbona jibu nao kwenye hapa hapa tu. Kasema sunna za udhu kustanji kabla yake, alwudhu qablahu, udhu kabla yake ni katika sunna za kukoga, kutia udhu kabla. Na Ibn Hajar alayhi rahmatullah al-Asqalani alizungumzia basi akasema vipi, inafaa mtu akakoga tu akaenda kuswali. Ama Mtume alipokusanya baina ya udhu na kukoga, Mtume amechagua al-akmal.
Ya ukamilifu zaidi, kukusanya baina ya ndogo na kubwa. Na mara nyingi Mtume huwa anachagua vile vya ukamilifu zaidi, ukamilifu zaidi. Lakini inajuzu mtu akakoga tu bila kutia udhu, lakini niishi kwenye janaba tu, akiwa na janaba, sio josho la kawaida, janaba ndio anaweza akaoga janaba akaenda akaswali. Ama Sheikh Al-Fauzani kashurutisha kwamba idha nawahu, akinuia kwamba kwa janaba langu hili ndio nende nikaswali. Nayo kanuguse kiungo. Alibtidau bishiq al-ayman, kuanza na ubavu wa kulia. Shasema dalu kukusugua. Alibtidau bishiq al-ayman, kuanza na ubavu wa kulia min albadan, wa mwili, utaanza kuosha upande wa kulia. Watathlithu, kujimwagia mara tatu mara tatu, ni katika sunna hizi. Walmuala, kupatisha, yani ukiosha kiungo hiki unafuata hiki. Shurutu alghusl wa makruhatuhu, masharti ya kukoga na makruhi yake. Shurutuhu, shurutu alwudhu, sharti udhu, makruhati zake, makruhati yale ya udhu ndo hayo hayo, kuongea, sio kufanya nini chooni, yote tumeelewana. Kwa hiyo anayeoga akatia udhu kisha akaoga, anakuwa amefanya ile akmal ya ukamilifu. Lakini atakayeoga janaba pasi na kutia udhu, janaba limeondoka, haina neno, janaba limeondoka. Lakini akioga na akitia udhu, kama una shaka hivyo, kwa mantikio, oga tia udhu baada ya kukoga, ndio uende ukaswali, ili utoke katika nini, katika hiyo ishkali ambayo imekuja hapo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, alhamdulillah rabbil alamin.